Karibu katika episode ya kwanza ya recap yetu, na kama bado hauja subscribe katika chaneli hii ya Benal Cinema, basi hakikisha una subscribe ili uweze kupata update zaidi. Leo tunaanzia hapa. Bidada akiwa amebeba mtoto anamuita mlinzi wake na kumpatia maagizo. Chukua funguo hii, hakikisha unaosha vizuri hiyo gari, maana nina safari nahitaji kutoka. Bidada huyo alipokwisha kumpatia funguo, alipokuwa akiingia ndani, mlinzi wake akatazamana na mwanaye aliyekuwa mbeba kifuani, na kumbe mlinzi ni mchawi. Kichwa chake akakigeuza kuwa mbwa ili aweze kumtisha mtoto. Pale pale mlinzi akapigwa shoti. Hakuamini macho yake. Kwa mshangao mkubwa akatoa na sauti. Mama mwenye nyumba akashtuka, nini shida? Mlinzi kwa kuzuga akasema, hapana, mwanao ni handsome, mwanao ni mzuri. Basi mama mwenye nyumba akasema, nenda kaoshe gari yangu. Bidada alipoingia ndani aliendelea kujiuliza maswali mengi zaidi. Inakuwaje mtoto mdogo kama huyu ana nguvu kubwa kiasi hiki? Hapana, ngoja nimpeleleze. Ilipokuwa siku nyingine, afande akaingia ndani ya nyumba ya bosi wake, akamkuta bosi wake ameketi sebuleni pamoja na mwanaye. Afande akamwambia bosi wake, usiku wa jana mbu amening'ata sana, ko ninatetemeka na nimejihisi kama nina njaa. Bidada akamwambia, si useme tu kama nina njaa, basi ngoja niende nikakuandalie chakula. Bidada alipokwenda kumwandalia chakula, afande akaona hii ndo njia pekee ya kuweza kumjaribu yule mtoto. Akatazama huku na huku akakuta hakuna anayemwangalia. Akamsogelea mtoto. Kabla hajafanya kitu chochote, akashangaa anapigwa makofi na mtu asiyeonekana. Akiwa amepigwa na butwa, akaona akiendelea kusubiri chakula ambacho bosi wake ameenda kumletea, atapigwa tena makofi mengine. Ikabidi aondoke na kumwacha mtoto hapo hapo. Maisha halisi ya afande ni mtu wa kijijini, na hapo ametumia njia kama afande ili aweze kumwangamiza mtoto. Vipi na leo nakwenda tena kuinda? Chibonge anamjibu, ndio nakwenda kuinda, maana haya mimi ndio maisha yangu. Pale pale kijana akakumbushia na pesa yake anayomdai. Huyo Chibonge akamwambia, pesa yako ndio nakupatia leo jioni. Kijana akamwambia, basi tuongozane mpaka nyumbani kwako ili uweze kunipatia pesa yangu, ndipo wewe uweze kuendelea na mishemishe zako. Chibonge akamwambia, kwanza huu ni muda wa kazi, nimemwona mama yako pale yuko shamba peke yake, mnenda ukamsaidia kulima na mimi niendelee na mishe zangu, wewe na mimi tutakutana jioni. Basi kijana huyu mdogo akaendelea kushinikiza aongozane na jamaa aende akachukue pesa. Jamaa ikabidi atumie nguvu na kuweza kumtishia akiwa ameshika panga, akamwambia nitakufyeka fyeka na hili panga. Basi kijana ikabidi akimbie aweze kuendelea na safari zake. Huyu jamaa leo amefuatwa mpaka nyumbani kwake, akiwa anatoka kwenye banda lake la kuku, ghafla anamwona yule dogo anamdai. Yule dogo anamwambia, brother, makubaliano ilikuwa jana jioni ungeniita nije kuchukua pesa yangu, lakini mpaka muda huu hujanipatia pesa yangu. Brother yake anamwambia, dogo, kwa sababu umeshafika nyumbani kwangu, basi subiri nikuchukulie pesa yako ndani. Na jamaa anakwenda kumchukulia pesa yake ndani na dogo akiwa anasubiri nje. Basi dogo kwa furaha kubwa na kwa shauku kubwa anasema, yes, leo nimeweza kuipata hii pesa yangu. Jamaa alipotoka ndani akampatia dogo pesa yake yote. Basi dogo akahesabu kweli pesa yake imekamilika, na dogo akafurahi sana. Lakini pale pale jamaa akamwambia, ondoka nyumbani kwangu, sikutaki hapa. Dogo akatoa kauli moja akamwambia brother yake, hata mimi mwenyewe hapa sijui vipi nilikubali urafiki na wewe, lakini cha msingi mimi umenilipa pesa yangu, hakuna shida, ngoja niende. Brother akamwambia, wewe nenda, kwanza nilikuwa na risasi, inawezekana ningekupiga shaba hapa hapa. Ikawa ni siku nyingine tena, huyu jamaa aliyekuwa anadai pesa kwa mshikaji wake na kumbe ni mchawi, na leo anapokea maagizo ya kichawi kutoka kwa viongozi wake. Kuna kazi inabidi uifanye, na kazi yenyewe sio nyepesi kama vile ambavyo wewe unavyofikiria. Jamaa akamuuliza, kiongozi, ni kazi gani ambayo inabidi mimi niweze kuifanya? Akajibiwa, kuna mtoto inabidi ufanye asizaliwe. Jamaa akauliza tena, mtoto yupi huyo nifanye asizaliwe? Yupo kwenye familia ya nani? Nitawezaje kufanya kazi ya namna hiyo? Akajibiwa tena, mke wa Nesi Nogemba ni mjamzito na amebeba kiumbe ambacho kikizaliwa kitakuwa hatari sana kwenye ufalme wetu huu wa giza. Jamaa akauliza tena, mkuu, mimi hiyo kazi nitawezaje kuifanya? Kiongozi akamwambia, Nogemba mwenyewe anatafuta mlinzi wa getini. Nogemba na familia yake wanaishi katika mtaa mmoja unaojulikana kama Christian Estate na ni nyumba namba 44. Ukifanikiwa kufanya hii kazi, tutakupandisha katika cheo kikubwa ambacho wewe ulikiomba mwanzo. Baada ya kupokea maagizo, kesho yake akamfuata mama yake na kumwambia, mama, mimi kuanzia kesho ninakwenda mjini kwenda kutafuta maisha. Mama yake akamwambia, mbona ni mapema sana kwenda mjini, lakini pia huko mjini kuna mtu yoyote ambaye unamfahamu atakayekupokea? Jamaa akamjibu mama yake na kumwambia, mama, mimi nitajiangalia vizuri, lakini pia mimi sio mtoto tena, ninaweza nikajitazama mwenyewe. Mama akamruhusu kijana, na kwa baraka zote na kwa upendo wote akamwambia, wewe nenda mjini ukatafute maisha ili uje utukomboe hapa kijijini kwetu. Jamaa akajipanga tayari kwa ajili ya safari, na kabla hajaondoka mama yake akampatia usia wa mara ya mwisho, akamwambia, mwanangu, unakokwenda mjini nenda kawe makini. Mjini sio sawasawa na vijijini. Mjini kunatakiwa akili kubwa sana, na ninakutakia kila la heri na Mungu akutangulie mwanangu. Jamaa alitembea sana mpaka akafika mtaa Christian Estate, nyumba namba 44. Aliishangaa nyumba ilikuwa nzuri, ina mvuto wa aina yake.
Akabisha hodi ndani, wote wakashtuka, maana huu ugongaji ni wa tofauti kabisa, hawajazoea. Jamaa alipoendelea kugonga kwa spidi, wakamwambia tunakuja kukufungulia. Jamaa akakaribishwa ndani, na alipokaribishwa ndani akaanza kuongea, akaongea kwa sauti kubwa sana ya mshangao, hii ndio nyumba yako? Mbona nyumba hii ni nzuri sana. Nogemba akamwambia tulia basi, acha kuongea, kama unavyojua watu wa vijijini akishashangaa ameshangaa. Jamaa akaendelea kwa msisitizo, hii ni nyumba yako? Aisee, ni nzuri sana, ni nzuri sana. Nogemba akamuuliza jamaa, umefika hapa kutoka kijijini, umepajuaje hapa? Jamaa akamwambia baba yako alinipatia address na mimi nimeifuata hiyo hiyo address mpaka nimeweza kufika hapa. Nogemba akiwa amekaa na mke wake, jamaa akaanza kujielezea kwamba nimekuja hapa mjini lengo moja tu, nimeambiwa wewe unatafuta mlinzi na mimi niko tayari kufanya kazi ya ulinzi na ninaiweza. Jamaa alipojieleza sana kana kwamba kazi anaitaka na anaiweza, Nogemba akamwambia twende nikakuonyeshe chumba chako cha kuishi. Jamaa hakuamini kwamba tayari ameshapata kazi. Nogemba aliporudi kwa mke wake akaambiwa, inakuwaje unampa mtu kazi kirahisi rahisi hivi? Inakuwaje tunamkaribisha mtu eti kisa anahitaji kazi? Nogemba akamjibu mke wake akamwambia, baby, tunahitaji mtu wa getini. Wake akajibu akamwambia, ni kweli tunahitaji mtu wa getini, lakini inakuwaje mtu huyu? Je, unamfahamu? Nogemba akajibu, huyu mtu ametoka kijijini kwetu, ninamfahamu fika, hakutakuwa na shida yoyote ile. Akiwa Nogemba akiwa amepumzika nje ya nyumba yake, ghafla anaona watu wawili wamevalia mavazi meusi misili ya mizimu, na hao watu walikuwa wakimzunguka huku wakitaka kumkaba. Mke wa Nogemba akatamka maneno machache akasema, e Mwenyezi Mungu nisaidie. Na hiyo mizimu iliposikia sauti ya mke wa Nogemba akisema e Mwenyezi Mungu nisaidie, basi ile mizimu ikapotea. Nogemba akiwa ametoka kazini anakutana na mke wake akiwa amepoa sana. Anasalimiana naye lakini kisha anamuuliza, shida ni nini mke wangu? Mbona leo upo tofauti na mbona umepoa? Asanteni sana kwa wale wote ambao tuko pamoja. Hakikisha umesubscribe lakini pia umelike video zetu. Unafikiri mke wa Nogemba atamwambia nini mume wake kwa kile alichokiona? Twende pamoja katika episode ya pili ya recap yetu.